Seko, uko nasema uko na hepa hepa, but one of the funniest stories nisikia ukibonga juu ya Seko ni kusema kuna time umeruka from first floor,
Yeah, niliruka kutoka first floor nikaruka hadi chini.
hakuna kitu ilivunjika.
Zi.
'Cause me at no point in my life ninge, hata nikiwa mtoi na nikiwa flexible mbaya, singefikiria juu ya kuruka from first floor.
Sijui ni Jehova kunihurumia.
Mi ningevunja kila kitu. Like saa mtu analandaje? Unaland tu hivi ama you have to run?
Imagine hata siwezi kuambia nililanda aje, nakwambia ni kama Yesu alituma tu kwa malaika akanishikia kwa hewa.
Yeah. 'Cause kuna beste yetu fulani itangwa Ian.
Mm.
So kuna beste yake anaitwa Chief. Chief pia alikuwa jamu na alikuwa narukaga from first floor. So when ndio the second person nimesikia akisema hivyo, niko like, hey, kwani mnalandaje?
Although first floor yetu haikuwa ati that high,
Mm.
Still,
ati high still.
Still.
unless unasema chuo yenyu
Yeah.
Mi niliona siwezi patikana kwa ngori.
ilikuwa ni two midgets, maybe kani two midgets too short hivi, ama first nini, ground floor ilikuwa imedigiwa ndani.
Mm.
Si ground floor ilikuwa ground floor, si ndio? Ground floor ni ground floor, iko flat. Alafu so the whole ground, alafu sasa na assume kuna barrier, si ndio?
Barrier. So you have to jump over the barrier
Jump over the barrier then go down.
down.
So dirisha yetu vile ilikuwa, tuseme hakukuwa na kitu hapo ati kama barrier or anything. So ukiruka wewe umeenda.
Yeah.
Mm. But still.
So plus walikuwa nafikiria ile design sasa hata we kichwa yako ni mzuri uruke, but sasa mi nilirisk.
Yeah.
Cause nilikuwa like manze sasa, cause nilikuwa nimelala dom, watu wako lesson, mi nimelala sijafanya duty, alafu matron ameingia.
Mm.
Na ndo we utoke nje, munapitia tu the same corridor. Nikajua madhangu, hey, ule askari zi kwa dirisha.
Yeah.
Nikaenda kabisa class.
Yeah.
Yeah.
Oh, ulikuwa na hepa ndio uende class. Ah.
Siwezi taka mother aitwe, mi to deal tu na administration, but nilikuwa sure akinipata na vile nimepatwa kwa kesi hiyo wiki, ninge mother angekoliwa. Sasa sijui ningesema nilikuwa naruka nini na amelipa fees na mimi nalala.
Sasa kwa kutandikia chuo.
Eh.
Anitandikie huko nipakue makofi kwa staff room. Ai zi.
Yeah. Na kuna makarao nini ma mode hawako wanaogopa madha wakijua ni karao na buda ni karao.
Saa madhangu na budangu wameishi kucheza chini ya maji. Hawatai show up na uniform, hawataisema, walikuwa wanasema business woman, businessman, hawangeisema profession yao. So ni mimi tu nilikuwa najua huyu hataitwa nikiwa hai.
Yeah, 'cause hii imefanya pia nikafikiria Zack, ukiwa nyi wote wawili ni ka couple alafu nyi ni makarao, si mnaweza enjoy, mko like mtu huyo amefukuzwa juu ya fee na ni juu ya mode, unashika mode unamtoanisha bribe like
Mm. Mm.
Mtoto anarudishwa shule.
ati, jo, ati unatembea bila ID, eh?
Eh.
Ati mimi ni mwalimu mkuu wa shule yako. Ah, mimi sikujui, toa ID ama tuende kotini. Toisha tao 7. A few hours later mnakaa mnampatia tao 7, hii ni fee. You go like, eh. Alafu unajua kuna kitu inaweza do. Hiyo inaweza kuwa funny sana, like you take it to the next level ya nini,
Hakuna by the way.
Corruption.
but nini tena ulisema juu ya chuo, so eventually ukafukuzwa hiyo chuo.
Yeah.
So hii chuo ya kuruka ndio ulifukuzwa?
Yeah.
Ulifukuzwa juu ya ama ni hiyo kesi?
So okay, hiyo mwezi nilikuwa nimekuwa na kesi kaa zote. Kiswahili speaker, sleeping in class, sleeping in the dorm, not attending classes. Nilikuwa tu kama Kiswahili, like unaimagine unaitwa Kiswahili speaker, unatoka.
Kiswahili speaker hiyo nikisikiaga nasikiaga uchungu.
By the time unarudi unasikia sleeping in class, unarudi, unachukua gunia kwanza unavaa juu ulikuwa Kiswahili speaker.
Mm.
Yeah.
Unaenda kurudi hivi parade unasikia sijui stealing bread. Sasa unasimama tu pale zimalize kuitwa.
Ati gunia ilikuwa gani ile mna watu walikuwa wafanya nini juu ya gunia?
Gunia za, si tulikuwa navalishwa gunia za brown zile zinashika sweta kushika.
I remember.
Zile zilikuwa za kadomat.
Zinawashawasha hivi. Mm.
So unavaa hiyo the whole day, alafu ati Tuesday utakula tu mkate, slice tatu za mkate tulikuwa tunapewa.
Yeah.
Sasa kwanza mkate ndio ilikuwa inanibother, achana gunia. Gunia tu nilikuwa tu sawa kuvaa gunia. Hizo slice tatu zilikuwa zinaniuma.
Yeah. Mlikuwa mnapatiwa kwa bread once a week.
Yeah. Alafu
Hiyo siku zingine mnakunywa breakfast na nini?
sina mdomo sasa hakuna kitu.
Yeah. Damn, yenyewe mlienda shule zingine jo. Damn. Kwa I think sisi I think breakfast zetu zote zilikuwa na bread.
Ati bread na chai na nini?
Eh.
Wa, ulisomea wapi?
I think ilikuwa starch. Muhe tukubonga juu ya starch juu kuna kafala katakuwa mwafa ame bring up starch nini. It came up in a conversation. Hey, but nilikuwa starch. I think memory yangu waga mbaya, but I think breakfast zetu zote zilikuwa na bread.
Mm. Mm.
Yeah.
Sa unaona hiyo ndo tofauti ya kusomea shule poa na sisi kina Komothai Girls. Juu unasikia shule zetu majina msee.
Yeah, bavuni.
Sasa huko utapewa keki na nani?
Sa
Tulikuwa nakunywa tu uji.
Saa afadhali saa hao walikuwa wanapewa hiyo slice tatu one kwa hiyo wiki.
yeah.
Juu si ilikuwa ni hiyo maji ya moto asubuhi ujiwekee either tea bag,
Yeah.
Guy,
ujipange. So bread unajibaia. Si asubuhi ulikuwa unapewa maji moto.
Damn.
That's it.
Na upatiwi hata,
unajibaia wapi?
Hakuna kitu ingine, maji
so kuna raya ziko zinakunywa tu maji moto.
si ndio? So unapatiwa hauna sugar, hauna sugar, hauna koko,
Kwa sababu hata hela pesa ya majani.
Hiyo ni mbaya, heri sisi wa uji.
hauna tea bag. Nye uji si ilikuwaga sasa ni lunch ya maybe on a Wednesday.
Guy, oh yeah.
Lunch ni uji.
Unapewa uji na nyoyo. So uji na nyoyo hiyo ilikuwa sasa ni lunch.
Kai, hapana, nyi muliteseka.
Yeah.
And then dinner itakuwa maybe ugali na sukuma na pieces mbili za nyama, which si hiyo ndio nilikuwa kwambia mi sasa hiyo nyoyo ndio nilikuwa nakulanga, nyoyo na uji.
Guy.
Ni zile shule hata ukienda prison uko like school prepared me for this.
Ami nizoea hii life.
Yeah. So mi ilikuwaga hiyo lunch, hiyo nyoyo na uji mchana na kukunya. Jioni napatia msee ugali yangu na nyama, ananipatia 20 bob. Hiyo 20 bob asubuhi ni half.
Kai.
Quarter ilikuwa 5 bob.
Yeah.
So unanunua half, una keep hiyo 10 for another half. So mi nilikuwa nimesurvive na hiyo nyoyo na chai na mkate for a year and some change.
Yeah, 'cause alafu hiyo nini ukifikiria juu ya primary and high school life unanotisigi vile suambo sijui juu ya carbs, carbs will make you fat, ni story.
Ni story.
Ilikuwa story.
'Cause nakumbuka tulikuwa tunachukuaga bredi sisi naipaka hivi, sindio, Blue Band.
Blue Band.
Sasa ile time una do suna buy half, so utaipaka Blue Band alafu sasa uifinye,
Unaishikanisha, unaifinyilia.
sindio, alafu unaimaliza, alafu most probably kama umeangukia unaichapa na soda. Buda unoni hii kunaona tunaonaga kwa TV sijui carbs nini. I think ndio unaone kuna a certain level of calm kwa mind yako lazima ikue.
Yeah.
Yeah, ukuwe relaxed vizuri.
Yeah, ndio nini.
Hey, mazee, mi nilisurvive. So nyewe mkiniambia hapo hizo slice mlikuwa mnapewa bure.
Mi hadi nasikia Blue Band.
Azi Blue Band ni unajibaia, hakuna shule itakupatia Blue Band hapa.
Unajibeia. Hakuna si tuko hey, kwanza mi box yangu hizo box za chuma yangu ilivunjwa I think twice.
Yeah.
Juu mi nilikuwa nimeenda kaa nimejipanga. Sugar, Blue Band na tea bag. Sikuwa nakunywanga hizo makoko.
Huyu Babylon amekuja hapa.
Alafu sasa hizo dina zangu nilikuwa nikiziuza nipate hiyo 20 bob. Nizicollect vizuri. Time ya kwenda kuoga, tulikuwa tunaenda kuoga Lake Victoria.
Mm.
So kutoka hivi nje kuna madha alikuwa anakaanganga hizo viazi karai. Inaitwa viazi karai.
Mm.
So once in a while nachukua viazi karai.
We.
'Cause saa niko na do, nimeuza nini yangu, dina yangu. Niko na do. 'Cause wewe kuambia msee mjaka kule viazi eti hiyo ndio dina anaweza kucheka.
Yeah,
Ugali ilikuwa lazima. So hiyo ugali ilikuwa nikiuza ni 20 bob.
'cause sisi
He.
Oh.
So msee ako na plate yake hapo, alafu nimemwekea yangu hapo, amefurahi mbaya.
Cause
By the way, wase walikuwa wananitafutanga. I was inajulikana, leo ni ugali, sukuma na nyama, Zaka atauza.
Yeah, ulikuwa unauza kila kitu hata nyama.
Kila kitu.
Oh.
Buda, si kwa ubaya, but mi nilikuwa culture shocked.
Okay.
Vile nilipelekwa hiyo chuo ilikuwa culture shock. Kuna vitu singeweza kukula.
Yeah, 'cause imeni remind ka nini mi like one of the things most struggle nayo ni like nikienda kwa funerals, hiyo chai husaviwa kwa funerals.
Kuna vitu singeweza. Yeah, inaitwa chai mrefu.
Oh,
Mi ni kila kitu hadi food.
yeah.
Yeah.
'Cause food at least hata naeza try kuitolerate, 'cause food, funny enough, food za funeral za wajaka would depend like which funeral have you gone to. Like if it's like a whatever family, itakuwa ni nyama imepikwa proper, like ugali iko proper, rice proper, nini nini.
Mm.
But chai haijalishagi, inakuwaga tu ni nini imewekwa rangi ya like maziwa imewekwa kupaka rangi. Na mimi waga niko na shida ya if afadhali kuwe strungi than uniweke maziwa kidogo.
Strungi, yeah. Yeah.
Mukiniweke maziwa kidogo mufilika inani affect tumbo, nikaa tumbo yangu iko confused, hii ni strungi ama si.
Exactly. Hati inakaa maji ya vyombo.
Mi ni kupita, mi struggle yani.
Itakataa. Yeah.
Yeah, munene inakwanga.
Mi struggle. So afadhali ikuwe tu strungi. Alafu majani ikuwe ya kutosha.
Ama ikae tu.
Juu mi hata chai iko na maziwa ya kutosha na haina ile majani mpaka imekikwe brown.
Mm.
Yeah.
Tutakosana. Kwanza
'Cause mushindwa na hiyo kitu like kwa nini watu wezi, it's a funeral, just kunyweni strungi.
yeah.
Wamadaraiko tulienda pale wakatupatia strungi bwana.
Ilikuwa mazishi, buda, like
Haukuenda huko kukula.
Yeah.
yeah.
Ukwenda kula, baby.
Like kuna hiyo upumbavu ya nini. Yeah, so ulisema tuko na bonga juu ya kuexpeliwa. So hii chuo ya kuruka ndio iliexpeliwa, sindio? So walikuexpel nini specifically had happened?
Nilikuwa na makesi mob hazikuwa zimefika home, but sasa opening day, si unajua kulikuwa na hiyo time specific, kaa ni 5 ni 5, 5:01 uko late.
Yeah. Yeah. Oh.
So nimefika 5:03 hivi wakanichuja, wakaniambia niende home.
Yeah.
Mother kashika nare. Saa unajua mi akaanza kusema anatoka hiyo shule. Saa mi in my head niko like, guy, kaa natoka huko alafu huyu akuje administration ataambiwa kila kitu nimefanya. So kwenda tukarudi na mother tukaambiwa huyu kwanza hata tulimuexpel, sijui anakwambia nini, amechelewa. First of all amefika hapa 5:03 alafu kesi zake ndio hizi. Na niko sijui kwa ile black book, sijui black book, sijui black file.
Mm.
Hey. Sasa ni tu kwanza twende home to deal na mother alafu tukam kutransfer.
So mother kaenda kutandika kwanza.
Zii, mi niliruka, ushairuka karibu hata uchukue Biblia, ai on God. Niliruka cause mode hayuko hapo kuclarify ni.
Yeah.
Mi uongo hapana, wamenifukuza juu ya nimefika 5:03 na nikakwama nayo.
Yeah.
Ah, mother akaambia twende shule utransfer.
Mm.
Sign huko ma clearance, nikatoka ndo nikaingia shule ingine. Huko hata nilikuwa nimeomba wasipige simu, unajua vile walikuwa wanasema tutapiga shule zote usiichukuliwa.
Yeah.
Uzuri wako amecall huko, sasa nikachukuliwa huko.
So ndio ukatoka sasa ni ukaenda saa St.
Bahati PCEA, nikaenda sasa hii ni high school.
Peters. Hii ni high school. Yeah.
Nikaenda sasa hiyo Bavuni.
Yeah. Oh, yeah, damn. Alafu bavuni ilikuwaje? Mzee jina ni interesting.
Bavuni nilitulia tulia kidogo tu.
Ni mixed ama ni girls?
Ilikuwa saa mixed. Ye, ilikuwa girls.
Yeah.
Sasa nikaenda mixed, nikafurahi nimeona maboy nini nini. Nikatulia tulia kiasi. Tabia zikanifuata, nikaanza tena. But sasa na make sure pia sifiki administration pia juu pale ndo ngori iko.
Mm.
Yeah.
Kapigwa masas kadhaa, naenda narudi na sister yangu, tunasema mother kwa Uganda is make kuja.
Yeah.
Nikasurvive hadi nikamaliza form 4.
No. Yeah, 'cause mi nilipitiaga mashida zangu za seko, but sasa sisi seko yetu ilikuwa na upanga pia je. Mi nilipelekwaga therapy 'cause nilikuwa nasumbua.
Mm. Mm.
Therapy.
Yeah. Nilipelekwaga therapy.
Utagongwa na madhangu, therapy ishe.
Yeah, mi nilipelekwaga therapy. But sana chuo, si
Mm.
Ona chuo ati sasa what?
ati madha. Yeah. So nilipelekwa therapy, alafu saa kitu ilikuwa funny ni unajua ukienda therapy 'cause it's such a foreign concept.
Mm.
So nimepelekwa therapy kusakuwa na understand ira yeye na hataje class, 'cause mi nilikuwaga tu pale tu seko tu fulani naamua tu kuhepa tu, nimehepa.
Mm.
Guy, vibes.
Yeah. So nimepelekwa therapy, alafu huu therapist hakuwa mzuri. Like in hindsight when I think about it, 'cause he'd ask you leading questions.
Mm.
So kuna hii time nishaenda akaniuliza like, so is it because of a woman? Niko like, so hiyo mi nikavaa jo, niko yes. Alafu niko hiyo time niko naishi game za kije.
Eh.
Ishi in Majengo. Yes. So do you escape to go and have sex although you're still young? Yes, mi nikavaa jojo.
Hujui maneno.
Hata nikiambiwa iko kwa masikio niko, hey, hapo tu ndio tunaendelea.
Eh.
So kuna madha fulani hakuwa na believe hiyo shit.
Okay.
Eh.
Madha fulani hapo starch, iko like z kataa.
Eh.
Nikaanza, she could see the virginity on my face.
Eh.
Mi niko like, yeah. So I went through that. But in hindsight when I think about that therapist, was a very poor therapist.
Mm.
Like, don't ask people leading questions because they're just going to say yes.
Yeah.
Mm.
So kulikuwa na hiyo. Yeah. So yeah, ni hamjaienda therapy?
Hey, bana, sasa therapy ni nini kwanza saa hizo?
Like, no, sahi nakuuliza, would you go for therapy right now?
Right now, zi.
Why not?
Ai. Sana mbona niende nishow mtu sijui story zangu?
Because they are professional.
Ah, zi.
Me, I probably would.
Mwenye tu naweza ambia story zangu ni daktari.
Mhm.
Yeah. Si hiyo therapist ni daktari?
Therapist aka kukupangia msee.
Si therapist ni daktari?
Sijui si feel ka anaweza nisaidia.
Yeah.
There's a part of me na feel like
Siri zako.
Mm.
Alafu tena ataanza kuniambia people have been there, sasa hizo ni nini? Alafu utanipe tu words hazitanisaidia, unacheki? 'Cause kuna time nilikuwa depression for like 4 years. Sasa ni wasi wananiambia ati enda kwa therapist nini nini, niko like sasa nikimshow atadua, kuna situation ata change.
Iza.
So mi huona
Oh. Yeah, but that's such an African perspective.
I think unafaa kutry. Yeah, try once I'm sure watu wote washapitia. There's a reason why hiyo nini iko.
But pia mi I have the same like African perspective where like niko pale nawezaenda joka therapist kako, "Hey, kanene," niko like, "Eh, shit, like damn."
Okay, yeah.
Alafu the next time tuko kwa live nimeongea mbaya, unajua mi siwezi. Alafu kale ka therapist kako, "Hey, as you can see I'm here," kako live na mimi, niko like, damn, huyu.
Yeah, hiyo I think that's for every other in Africa, yani kuna vitu mingi watu hawazichukuliani give professional.
As seriously.
Yeah.
Juu kitu ka therapy, huyo doctor anafaa kuwa yani ni between wewe na yeye, so no
Yeah.
Unaweza toka upate blog.
matter what happens, it's between the two of you. Si eti akifika tena mtaani aanze kuambia wife, "By the way, kuna kamsemi utreat
Yeah.
Yeah.
unacheki."
Na, and I'm sure hiyo ndio kitu ita happen.
Kaliniambia kanapigagwa.
Na hiyo ndio kitu ita happen.
Exactly.
Yeah, but
Tika, kamsee kako na podcast. Kamsee kana shida.
Kanachapagwa na bibi yake, si mimi nakwambia.
Yeah. Usisikie hizi ni hii iko nini? Hii ni therapy jo.
Hivyo vile unamuona.
Yeah, niko pale mi siwezi.
Aje.
Mi wife hawezi, sasa wewe umempatia secrets zote, iko like, ah.
Unasikia kwa sikia aka na
zote huyu anatudanganya tu.
Yeah.
nikaliniambia nazi.
Yeah, so hiyo professionalism ndio nafikiri inaweza kuwa tainted kiasi.
Yeah.
Yeah, kuna kuwaga na zile aspect zetu kama Waafrika, so feel like this is very not African, like kuna ile whatever. But sasa nini, kitu pia ulinibamba nayo, kuna vile I think ulikosea, ilikuwa bavuni heshima. There's this specific sentence you said mpaka nikashindwa hii bavuni haujairudi kunini, like ulisema ati hata singepata shule ya maana, yani watu wa bavuni wako like this.
Okay. Ooh, na vile nilipenda shule. Si ati oneni wasiachaneni na huyu. Si ati Bavuni si shule ya maana, but unajua in hizi vile tunaishi saizi, ka ukuenda hizo ma national school, unaambia uliendaga shule ya na hapo kwenyu.
Yeah.
So Bavuni ni shule.
Hiyo sentence nilifind ikiwa very, yeah.
Bavuni ni shule fiti. Si kubaya, ni shule poa.
Na mtu yote mlienda naye ule iko in the media space ama artist space?
Ni mimi tu.
Oh, ni wewe. Si unaona hapo ndio saa tunasema jo.
Ni mimi tu nilimake it, na mimi ndo nilikuwa na mchezo.
Yeah.
Wale watu walipata ma A wenye walininyima answers kwa hiyo exam room maumbwa. Sasa nawaona huko nje wakizurura streets.
Yeah. Na brown envelopes, eh?
Siko baya.
Alafu kwanza ulinimama na ile ati "We are not punishing you, just go."
Na brown envelope.
Hii inaonyesha umechokesha ndio ifike hiyo level mtu anakwambia "We are not punishing you."
True. Like huyu asiletwe hapa.
Yeah.
Enda.
Wa ulikuwa umesumbuaje?
Enda tu. Mi unajua sikuwa naogopa mapiri. So naambia nini na umevaa tu koti, hiyo tu ndio imetu make different, una get? Ati we ni piri. Kwanza kio ki head girl kikipata. Kuna ki head girl kifulani hivi kia hiyo shule nilikuwa kijinga.
Nini bavuni ama hiyo ingine ya kwanza?
Kisichana kilifanya Bavuni kilifanya nichapwe na hakuna kitu nilikuwa nimefanya hiyo.
Yeah.
Kime insist kimekufa na ati nilikuwa naongea class. Kio kijinga.
Yeah, kulikuwa kanao atiaji.
Akija make it in life, sasa hiyo ndo shida. Si ati fame ati juu niko na doe umbwa.
Hao walikuwaga kusikata sisi joas hii chuo hiyo sasa starch.
Kuna watu kuna hao makara.
Starch ilikuwa, walikuwa watiaji, alafu walikuwa na power, walikuwa naitagwa nini, hako naitwa prefect, alafu hata alikuwa naitwa kulikuwa tunaita cops, kulikuwa na hiyo cops, alafu
Cops. Hakuwa cops. Cop.
Sisi ni watchdogs.
kulikuwa na another term, but walikuwa, they were such assholes that like sisi vile ilikuwaga mkifika form 4 mnaweza toka nini without permission. Okay, so ilikuwaga a very interesting school hiyo start. I think ilikuwaga kama uko form 1 unaweza toka chuo mara mbili ina term. So the first half of the term and the second half of the term unaweza toka school with permission, na mostly unaweza toka sato after. So lazima urudi by 6 cause lazima ukue. Kulikuwa na hiyo inaitwa nini, kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa roll call. So roll call at 6, mnaenda pahali kila mtu anaitwa jina to show that everyone is at school, sindio? So kulikuwa na hiyo, so unaweza toka like once the first half, alafu sasa ukishafika form 3 I think ungetoka like more times than once, sindio? Hata ungetoka weekday kaskorong. Alafu ukifika form 4 unaweza toka any day as long as umerudi by 6, na unaweza toka kama umevaa inaitwa civilian clothing,
Yeah,
Yeah.
inaitwa hivyo, like nguo ya nini, nguo za home.
civilian.
So now these assholes who just had a stick up their ass, like hiyo kiko tu pahali kimejificha, umetokea hapo ka 601 kisha kutokea Kuandika majina, then you have to go through punishment, what.
Ah.
Eventually you meet this same person in campus, you're like, such an asshole. Like, I've seen you have power, but still those such assholes musemaga, if we had such assholes running this country, yeah, we'd actually be very far, because our mafala walikuwa incorruptible.
Yeah. Mm. Mm.
On point hivi kama amekuona amekuona.
Like kimsegi itakupitisha through hell, na hata ukiambia "Hii nitakuachia manda," akitaki kujua nitakuletea azi. They just so kulikuwa na hizo aspects za nini, yeah.
Okay.
But sasa boarding school, I also feel like that's not too much for, like, Bavuni was a boarding school, eh? Ikiwa mixed is not too much. Like me, I wouldn't want my kid in a mixed boarding school.
So yetu ilikuwa boarding for girls.
Yeah. Oh, raya ziko zinaenda home.
So girls wenye wanataka, that is.
Yeah.
Alafu maboys walikuwa wanaenda home. So hiyo ilikuwa advantage cause utamtuma huko masamosa, viazi, mapin pop, manini. Yeah, so hata ilikuwa fiti, heri hivyo ilikuwa hivyo by the way.
Oh, mi nilikuwa nafikiria tibia maboys wako boarding.
Hiyo nili experience nikiwa class 6 because mi nilianza boarding nikiwa class 6. So ndo tulikuwa hiyo mixed.
Yeah. Oh.
Tunalala si wote kwa same compound.
Yeah. Oh, yeah. 'Cause hiyo imenikumbusha kuna story fulani Rapture alitupatiaga ati wakiwa seko form 2 kulikuwa na classmate wao form 2 ule alikuwa gani paro, alikuwa na mtoi kwa class 2.
Kai.
Imagine hiyo. Ati msa alikuwa na hata chuo, ati alafu anakam the next day anaulizwa like ati, "Why did you miss school?" "It was parents day at my kid's school." Na nika student. Watu wamepitia machuo zina drama hapa nje. Yeah, jo jumsa alikuwa old kiasi, but he still had to finish school.
Yeah. Shule, okay.
Inakuonyesha Kenya watu wako na stories. Like people have gone through whatever.
Yeah, people have stories. True.
But sasa alafu nini, so acting, where did you find yourself like now interested in acting? Ukiwa chuo?
I think imekuwa tu ndani, ni ile sikuwa nimeitafuta.
Yeah.
So nilijua nikiwa kampo around 2018 vile nilianza kufanya tu video video hivi twa IG. So ndo nikakuta nikaa niko interested na acting cause nataka kuwa character fulani na ni play. Unaona ile una watch unasema, au msee hata hiyo character kufanya fiti, mi ningepewa hivyo. So ndo nika kidogo kidogo nika text huyu Nice Wanjeri, nikamwambia ukitaka kwenye unafanya kazi ukitaka tu extras ni connect.
Yeah. Huo ni nice mmoja.
Wewe Wanjeri.
Yeah, kusijuagi jina yake ya pili.
Ule alikuwa Shiro, Auntie Boss.
Moja tu najua, lakini actress fulani itwa Nice, ye
Mm.
Yes, ni yeye.
waga KNT mostly. Yeah, okay, najua tu ni hiyo.
Yes. Yes. So yeye ndo aliniconnect nikaingia Auntie Boss nikafanya huko makarakta kadhaa.
Oh, okay. Oh, ulikuwa Ganti Boss?
Ndo nikaenda nikifanya.
Enyewe mi jo na need kuwatch TV jo, like damn.
Yeah, nilikuwa Auntie Boss.
Like siwatchigi TV, so sijui vitu yani.
Same here.
Yeah, alafu sahiyo mi mwenyewe nikuwa nafanyaga TV na siwatchigi TV. I'm such an asshole yani. 'Cause I think around the same time Antiboss ilikuwa, but Raia ilikuwa ishaisha, but whatever, at some point. So na working with nani ilikuwaje? Working with Eve.
If D'Souza that one.
Yeah.
I think hatujapatana set na yeye for the longest time yenye nilienda. I think days zetu za shoot zilikuwa totally different. But I think tume maybe probably once and she was nice. Hakuwa na ma feelings.
Yeah. Alafu najua ilikuwa radio, 'cause najua
Oh yeah, alikuwa radio pia.
nasikia vile anashtuka.
Queen of radio.
Yeah, jo, unafanyaga tunakaa wazee.
Si ati ya kwa radio. She was the queen of radio.
Yeah. Like yeah, alikuwa radio, hata si tulikuwa radio.
Guy.
Yani unajua lazima tujiintroduce like tulikuwa radio za yeah.
Mm. Yeah. Pioneers. By the way, saa ingine itabidi tuwe tunajipata.
Hey, manze.
We were pioneers.
Tunajiteta when radio was radio. Unajua ile time,
Yeah.
Ati when radio was radio.
yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause si tunajichocha hivyo juu time yetu tungekuthreaten na "We are going to play you this new song." Unajua nyinyi hamwezi hizo.
Aki true.
Everything mko nayo, mse iko nayo tu kwa phone, like Boomplay, Spotify.
Tayari kwa simu. Mm.
So time yetu ilikuwaga like there is a song, if someone wants to listen to a song, they have to literally listen to the whole show.
Mm.
So mse anasikiza show alafu hujacheza ngoma yake, uko like, "Eh, ni mtiaji jo."
Guy.
Alafu anakuandikia hiyo mtiaji, anakuandikia email. So kabla hata uifungue, like someone had to go to a cyber cafe,
Hey.
Send your email.
Aketi
log in,
Mm.
andike.
send you an email. They couldn't tweet you.
Yeah. Yeah.
Yeah, like nyi mume act like by the time waliingia radio, everything existed: Twitter, Instagram, Facebook.
Everything. Everything. Yes.
Damn, I think that comes with its own sort of pressure, ama like the first day feedback ilikuwaje?
Yangu.
Okay, mi unajua mi ni msee natural. So kulikuwa na ile change of, nimesahau hiyo jina, but mwenye alikuwa hapo alitoka, that one.
Change of guard. Yeah.
So mi kuingia, of course wasee kunileta juu, ah, huyu atoke, mwenye alikuwa arudi, huyu anabo guy.
Mm. Mm.
Nikasikia kwanza kaa nitagongwa na depression.
Yeah.
Wase wanitaki.
My extras, eh?
Mm.
My extras, keti chini.
Yeah.
But eventually wasee wakaanza kufeel vibe. Unajua lazima tu wasee wakukatia alafu warudi waone, ah, hatuna option.
Yeah, with time.
So huu ndo wako. Wasee wakani accept fiti. So imekuwa fiti, imekuwa fun.
Kwani uli replace nani breakfast?
No, tulianza na AM show. Mi nilikuwa AM show ya saa 5, 11 AM to 2 PM.
AM show ni ya ile ya saa usiku. Oh, 11 a.m. to 2 p.m. Yeah.
Nili take over after Rono.
Yeah. Oh, okay. Yeah.
Sasa alafu ndo tukafanyiwa shuffle, tukaenda breakfast, mi, Charlie na DJ Sean.
Yeah.
Sasa tukabaki breakfast. Tumeishi breakfast even after walienda, tukabaki breakfast.
So breakfast nyinyi ndio mli replace nani? Kamene na nani? Z na Kibe.
Z, C, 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 ah.
Nani kuna time nani alikuwa ameshikilia kiasi Rachel,
Yeah.
Rachel alishikilia, Rachel na Case, I think.
and then na case, and then somebody else came.
Exclusive.
Yeah, exclusive.
Alafu wakabaki hivyo wawili.
So nani ali replace again nani? Kamene na naitwa na Kibe.
I think ilikuwa sasa Rachel na X, alafu tukafanywa shuffle. Ndo si tukaenda huko juu.
'Cause those were tough shoes to whatever, jo. Like the way that dude was an asshole.
Yeah.
Alafu sasa ukuja hapo ukiwa politically correct. Lakini huyo msee alikuwa anasuffer. Not cursing on radio.
Why it's tough, it's tough.
Yeah, alikuwa anaumia.
Alafu najua tu wako hivyo na kuchill hivi upewe barua yako, so.
Yeah. So hiyo niko sure ilikuwa nini. Yeah, but hiyo nini, alafu unajuaga studio zenyu za kipunk sana. Like ma screens manini.
Sana.
Yeah.
Si zetu zilikuwaga pale jo, the only screen iko pale ni ilikuwaga ile inaitwa
I see.
AC.
Yeah.
Guy.
Alafu sasa hii AC ya YFM, kulikuwa na station ilikuwa inaitwa YFM kitambo.
Hiyo nimesikia sahi.
Ikabadilika ikakuwa Hot 96.
Hot 96 sasa najua.
Ilikuwa inaitwa YFM.
Wa?
YFM 96, live it or love it. Ama live it and love it.
Yeah, leave it and love it.
Some shit like that. Okay.
Leave it, love it.
Live it, love it.
Mm.
So hiyo time ilikuwaga like different people, body zao ni different. So kuna mtu atakama seti freezer, unaingia kwa studio alafu kuna fala itakama ikini seti joto, so inakuchapa ile
Mm.
Yeah.
Mm. Must.
ile, so afadhali baridi, because baridi unakama una adjust
Mm.
Una adjust, yeah.
than hiyo nini. So tuligoigi through hiyo. So growing up like radio heroes wako alikuwa kina nani?
Hakuna.
Yeah, haukuwa unasikiza radio?
Kwa sikizaga kulikuwa na QFM.
Yeah.
Kulikuwa ni QFM ama ni 1FM?
Mi nilikuwaga Q at some point.
Ilikuwa Q alafu I think 1.
Mm.
Yeah. But they are very different.
Hizo mbili.
Q was, it's more old school, more ocha ocha.
QFM.
One ilikuwa ya kipunk.
Nilikuwa napenda QFM I think cause ya mangoma.
Yeah.
Mm.
1FM pia cause ya mangoma. Basa nikaanza kusikiza Energy Radio na sikuwa nasikiza mtu juu ya mangoma. So hata hakuna mtu nilikuwa najua ako radio by the way.
Yeah.
Wengine hata kuja kushtuka kina Makbul ati wako radio, ati washaikuwa radio, niko like ati radio huu namjua kutoka Antiboss peke yake. Nasikia wewe uko nyuma. Hadi siambiagi watu hata sijui kwa nimesema.
Hata Sanaipei haukuwa unajua alikuwa radio.
Nilikuwa najua what?
Ai, uko serious? Unajua hiyo nimesema kaa joke. Sanaipei alikuwa radio. Alikuwa Kiss, alafu pia Nation.
Uongo gani? Kiss.
Mm.
Yeah, alafu Nation.
God damn, what? Sisi tumezaliwa juzi, 1999 sasa.
Yeah, watu ni wayang. Watu ni wayang jo.
Walai Sanaipei guy.
Yeah.
So tupeane heshima huku. Tuache kujifanya ni kasi ndo tumekuja juzi.
Damn.
Yeah.
Guy, nice.
Yeah.
Yeah, jo, any 99?
97 mimi.
97. Oh, so hiyo time ulizaliwa ukijua Moi alikuwa anatufeed na unga ya yellow unacheza nini?
Mm.
Like kuna time Kenya unga ya white ilikuwa inaisha.
Mm.
Unga ya white ya ugali inaisha. Wewe sasa unabidi tukufundishe historia. So ukienda kwa duka, the only unga inapatikana ya yellow na watu wanaifaitia because pia haipatikani.
Mm.
That's number one. Another thing that used to happen ni sugar. Sugar ilikuwa inaisha, Mpaka inafika level wase wamepanga line kwa supermarket juu everyone is going for sugar, because hatukuwa woke.
Yeah.
Unajua saizi ako like, this is a good opportunity to just detox.
Yeah.
Yeah, hatukuwa mababi hiyo time.
Yeah.
Kwa saizi kipotea je tutajitolea, it's time to detox.
Toka tu kunywa tu duke.
Yeah.
Yeah, refined sugar hapo tutakuwa na
Kitambo wazee watu walikuwa wapiga line.
yeah,
Alafu you're only allowed to buy sijui one if it's available.
one, yeah.
You can only take one. Kuna kitu inaitwa power rationing.
Yeah, power rationing pia ilikuwa hiyo saa ukiwa 2 years old, like 99,
Stima inapotea.
Hey.
power rationing ilikuwa serious. So ilikuwaga different neighborhoods, different stima inakuwa like, so kama leo utapata hii neighborhood iko na stima, alafu hii neighborhood ingine iko na, so hata hiyo around hiyo time ndio msekami hata nikaenda up nikiwa tight na jua. I think even to some level pia weza kuzilikuwaga ile design, niko sure home hakuna stima, lakini kwa kina so naweza enda kule kuna kusikiza ngoma na cheki like unacheza yeah.
Stima. Unaweza wa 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 wa. Si hatutambui haki, si hata tujui nini ilikuwa ina happenigi.
Yeah, zamani za kale.
Wa.
So ukisema hapo
Water pia, there used to be an issue with water. Siku za nini, Nairobi show, agricultural show.
like yeah.
Kwetu ilikuwaga lazima. So mnapewa warning a week prior.
Yeah, before mnaambua zile za yeah.
Mwanze kujipanga.
So like sisi like tuli grow up tukijua like Moi was such an incompetent president. When you eventually you come and think about the stuff, unanotice huyu mse alikuwaga incompetent sana, 'cause ilikuwa nini, yeah.
Wa.
But hata nimetoka ku mention Jua, nikakumbuka kuna hii skit tulifanya ya Jua ilikuwa super funny, but ikacause like some commotion between Jua na anaitwa nani, Jua na Olunga. But we ukifanya like what inspired the skit? 'Cause it was super funny. We talked about it kwa podcast. We even called Jua Kali tukamuuliza juu hiyo nini.
Yeah. Yeah. Mi napenda Jua Kali sana cause mi ni fan wake, so ndo hata ni notice amesema hivyo mara kadhaa. It means like mi ni fan wake. So mi nilifanya za by the way ile skit. Kidogo kidogo nishaingia DM, nimepata ma message, oh unatumiwa kaa vita. Guy, kuingia hivi vita watu wawili. Sasa mi hadi sijui vita yao haki, unaona? Mi nilikuwa nafanya content, unacheki?
Lakini pia hiyo yako
Cause nilikuwa nimeandika ya Jua Kali na Nonini. Unacheki vile Nonini husema watu wanashindwa kusema jina yangu Nonini, husema kwa ngoma kaa tatu. So nilikuwa nimeplan ya Nonini na Jua Kali, nikaanza ya Jua Kali, nikasema ndarudi kwa Nonini. Kidogo kidogo vita nimeweka katikati, nikasema
Yeah. Alafu sasa
yangu was so, me I was so innocent.
yeah.
So hata ya Nonini haukufanya.
Mtu uko amechill hivi, ako na beef na Nonini atumie video ra, alafu sikia huyu dem kwani na yeye anataka tu kupiganisha watu. We, yeah, tunamuona.
Lakini Jua hii nasikia nini niko na njaa, si ni ngoma tu moja?
Zi, kuna hiyo ameweka kwa ngoma tatu, so kuna hii Gembe Tenge, I think hapa ni kugembeteza na madembekezo, kuna hiyo na kuna zingine mbili zenye sikumbuki poa.
Yeah.
Yeah, nimesema kwa ngoma tatu.
Yuko na njaa. Damn. 'Cause mlifanya vizuri. Alafu mlifanya na nani? Nani yuko kwa background?
Na Trevor. Yeah, by the way, sikufi solo, Trevor Andrew. Tulifanya na Trevor ndo alikuwa nyuma.
Mlirekodi wapi?
Studio yetu ya Choice Radio.
Oh. Oh, Choice One, you are the same people wa Energy.
Yeah.
Sikuwa najua. Uko unajua? Mimi sikuwa najua. 'Cause Choice.
Mali nani yuko Pinye, si ndio?
Pinye yuko huko.
Yeah, 'cause huyu mse wa Choice alicopy playlist yetu ya YFM stroke Ghetto. Like hizo ma hip hop ucheza. But unajua unasikiza hata Last Emperor uko like huyu anajua, they know what.
Ni mtu nani, I think nani ako some, if not there, he had something to do with it.
Yeah.
Final Cut.
Oh.
Final Cut.
Final Cut alikuwa kwetu.
And I think hizo
Yeah, alikuwa. But alitoka?
Yeah.
No.
nini, hizo playlist, because I remember when they were trying to set up those other studios, what were Energy. Yeah, they I'm a nice guy, so I always get played, but I supplied some of the software and did the, what do you call it, the playout systems na vitu kaa hizo.
Yeah. Oh.
So nilikuwa naendaga hapo napata nani anaitwa Final Cut.
Oh.
Yeah.
But eventually unaambiwa your services are no longer needed.
Oh, okay.
Unatoka hapo kama umekauka. I need to stop being a nice guy. Fuck this shit.
Lazima watu wasaini nini inakuwaga nini. But pia vile umebonga juu ya Trevor, nikumbusha vile nyu roastiana na yeye. Inakuwaga kali sana hizo roasting.
Yeah.
Sijui ati difference yako na tofauti yako na ng'ombe sijui ni nini. Naona like watu wanaroastiana. Especially kaa hii moja nilicheka ni hii ati umevaa viatu za jeans.
Za jeans au maumbwa.
So alikuwa amevaa hizi maviatu zimetengenezwa material ni jeans. Ati hizi ukijamu za jinyonga nayo.
Unaweza amka usiku ujinyonge nazo.
Amke siku jinyonge nayo. Niko like aso enjoy yani. But hiyo nini friendship, like your friendship ni natural ama ni ile like mnaambiwa kwa studio come up with this and then
No, it's natural. Hawa say I wish hata ukutane tu na hao. Like wao kwa hivyo 24/7 hakuna time utasema ati huyu msee uswitch. Ati huyu msee sasa we don't even know when they are serious anyway.
Yeah.
Juu kama msee anakuroast serious ama it's kind of personal, but you need ukiwa understand utajua hivyo ndo wako.
Yeah.
Unajua wale ni wasee wamelelewa ile mtaa au ni wasee wa huko ndani, so wako hivyo naturally.
Yeah.
So ukiingiana juu roastiwa utake it personal, wewe ujue we na depression same WhatsApp group.
Yeah.
Huko mtu uroastiana tu anywhere, hata kwa corridor, hata sijui, you're just roasted.
Yeah.
Yeah. So ubeshte iko fit.
But I think that's actually a good work environment because na feel ni kama saizi place kama juu, especially US, wamefanya workspaces zimekuwa so tough.
True.
Like saizi unajua like in all US workspaces, especially the Democrats, liberal ones, ma coworkers hawezi katiana. Najua. So I think kuna mtu alikuwa anauliza the way people work career wise, unapataga we spend so much time at work that we don't have a life outside work. So how are we supposed to meet people?
True.
Kuna watu like the only way to meet people ni ofisi.
Kwa ofisi, yeah.
Ni kweli.
Yeah. So inafaa kwa as long as it's consensual,
Yeah.
Yeah.
it's okay. Yeah, kwa ulichiki history ya umse, niko sure huyo dem hamjui. Kuna actress anaitwa Nia Long. Unajua Nia Long? Of course ajui Nia Long. But sasa kuna chali yake like boyfriend wake kwa hakuwa married, I think ni fiance. Ali coach wa Celtics, eh?
Celtics, yeah, Boston Celtics.
Boston Celtics. So alikatia dem mwingine job. They had consensual sex, but now he's been suspended for a year because of that. Ilikuwa consensual. But the fact that he was a boss.
But there's like more to that story than that.
Yeah.
Ndio inasababisha he's just being punished.
Like, yeah. Like, why?
Yeah, 'cause honestly, si hao ni watu wazima.
Ni watu wazima, but huyo dem alikatia ni dem wa boss wake.
Oh.
So ndio maana he's not fired,
Okay, sasa.
Yeah.
he's been suspended.
For 1 year.
Because if he's fired, he can find another job and get paid. But if he's suspended, he stays, not get paid.
Yeah. Oh, so ni suspended without pay.
God damn.
Yeah.
Oh.
Yeah. He's just being punished now. Like there's shit over there. Ujue wife ya boss si mtu wa kuchezea.
Yeah.
Hivyo ndio story iko out there, but yeah.
Oh. Na hiyo nini ukatiana kwa ofisi? Unaichukuaje?
Ai, si nyinyi ni watu wakubwa. Bora i affect kazi. Mi ka boss hainihusu. As long as hai affect kazi yangu na hamfanyi hizo vituko zenyu kwa ofisi, like no sex sasa ndio max. As long as hamfanyi hizo vitu na hamletani juu ati oh, you know, but you know, but you know, cause tuna date na feel huwezi niambia siwezi kwa zi. Tukifika kazi tuchape kazi. Kaa tuna date it's fine. Bora nyinyi watu wazima.
So according to wewe hakuna watu kunjana kwa ofisi zenyu zenaji?
Watu kunjana energy. Zi, sasa uko sisi wote ni mabrathe. Sasa mi kama mi unaweza niambia nani uko anaweza ni date?
Si by kukunjana namaanisha ka presenter, Trevor ameleta ka outsider fulani ka fan, akaamua malizane naye hapo kwa ofisi.
Hakuna. Zi. Ofisi. Afikiri pia bosi wetu ataketi hapo akucheki.
Hiyo is yeah.
Zi ofisi zenyu I think siku hizi juu ya social media there are too many cameras and
Yeah. And then there, because I've been there, the way they look, yeah, itakuwa ngumu,
yeah,
Itakuwa tricky, si
itakuwa
too much glass, eh?
ndio?
there's too, yeah, there's glass everywhere.
Itakuwa tricky. Pia wewe on your right senses huko huwezi.
Yeah, unaweza fikiria like what am I
Yeah. Hiyo ofisi unaweza turn hivi uone mtu. Like
yeah.
Yeah, 'cause mi nini the only place I think ilikuwa tricky saa kwangu kiasi kusain nilifind technology ikikuwa ni Nation Media Group. But mi hata Royal Media nilikunjana. Sikuwa nataka kujua.
guy, kaende kaende.
They were not paying me enough.
Hey, let me at least bust a nut in this place.
Huko hivyo unajua kulikuwa na corners everywhere.
Yeah, kulikuwa na corners. Alafu Sunday kulikuwa empty.
Corners, and then Sundays.
Yeah, Sunday kulikuwa empty jo. Na kadem kalikuwa ama fan, niko like, I know. What were you saying?
Yes.
Hai, hey, ghetto Sunday pia ilikuwaga empty mbaya.
Oh shit. So yeah, huko hivyo.
Yeah. Yeah. Akosa ghetto ilikuwa perfect juu pia ilikuwa karibu na tao.
Yeah.
Ilikuwaga like ilikuwa the shit. Lakini ile yenyu jo mpaka macameras kwa like
Yeah, cameras
Ah, yetu
that.
and then yeah, cause hako
wezi. Alafu wezi jua ataka boss ako, unaweza tana ashuke. Guys, sijui unaweza faint tu yake.
yeah.
Yeah, mnaweza kuwa mna trend. Si ile yao unajua mnaweza kuwa mko live, mko Facebook live na hamjui.
Na mjui.
Namjui.
Wasa wako like, hey, this is what happens.
Okay, this is nice.
Yeah, wasa wako, they have so much energy. Like for the wrong reasons.
They can go for hours.
Yes.
Mm.
Hey, like yeah.
What is the secret?
Inaweza kuwa ni nini sana.
Yeah.
Itakuwa tricky.
So yeah, so kuna hiyo na nini ma artist kuwasumbua. Hakunaga hiyo ka artist kamekuja tu alafu kako like, mi ni celeb, unaweza muingiza box.
Ah, wako. Ah. Mi sipendi kiburi. Unacheki, you nichokesha.
Yeah.
Kiburi na hiyo ka entitlement fulani ka unibo. Sa unacheki hivi maybe, but I think wacha nikwambie, cause me before nijulikane fiti nikimeet artists. Wasi walikuwa hivyo, cause nakumbuka kuna 20, ilikuwa 2020. Yeah, ndo tulikuwa na event. So ndo ujui ni kiburi, wewe hata uniambie kama ni normal. So nimeketi hivi na beshti yangu.
Yeah.
Artist fulani galdem akakuja tu hivi akasalimia beshti yangu, akanicheki na akaona huyu ni Natalie na akanipita. So alisalimiana hivi akaniruka akaenda.
Mm.
So mi hadi nikajiuliza first, je ongelele udem? Cause sasa nilianza ku
Mm.
Kutry kuimagine where is it's coming from.
sijai mtusi, sijai, so imetoka wapi?
Mm.
But wako hiyo kiburi mpaka studio, msee anakuja amekuja na familia yake yote, tumekuita interview solo, saa watu wa kwenyu unabeba wadu, unawabeba wadu. Msee anakuja na bodyguards, hatai kushikwa sijui nini.
Mm.
Maybe unauliza msee swali, unasikia manager wake, "Don't ask those questions." Tuna vibe.
Yeah.
Ukisikia question haikubambi, si unasema tu, "Ah, chorea chorea, eh." Sa msee ako, "Don't ask those kind of questions," sijui nini.
Mm.
So wako, you just deal with them and go, 'cause
Mi
But hiyo alikuwa
anyway niko janta.
anamaanisha artist kanataka kukukunja mahali.
Kukatia.
Mm.
Sio wakosagi pia.
Hawezi kosa. Like mimi ni so and so, my name is this and I would
Ah, wako.
Why don't you want to give me?
like to, why would you, yeah, why?
Ati wende.
Yeah, like I'm a celebrity. Kwani unapatia raha ya kawaida lakini si
Kwanza hiyo ni kuna wase waga na hiyo entitlement.
Okay, mi personally sijui mi si mrembo.
Lazima
Personally zi, but of course hao wengine unajua unaonaga tu body language ya msee.
I think zi nyinyi
Nyinyi
I think nyinyi wena kalala mtu anaweza kuwa interested, but hii mtu amewatch nini yenyu ako like, naweza nimulika,
ni but
Eh, oh.
naweza kuwa hapa kwa sababu vile nyi pigaga story like smash or pass, alafu mko like, ule unajua kuna time amenikatia jo, like, no.
Yeah, na ni joke, but okay, yeah.
I think
Maybe probably that's why.
kuna kuwaga na hiyo.
But hao wengine unacheki tu maybe co-host wako ama mwenye anafanya interview or show, unacheki tu vile body language ya huyu celeb iko, unajua huyo anauliza akapita na hii mahali saizi anaweza furahia.
kuna hiyo fear. Yeah. Yeah, anarusha. Yeah. Yeah, kuna kuwaga na hiyo.
Yeah.
Alafu nini nilikuwa nimefikiria juu yake ikikam to hiyo, hii story ya bodyguards. Which who has a problem? Is it the artist or the bodyguard? Because kile mu feel we ni buda mtu uko hapa ume protect kamtu aka need protection.
Mm. Mm.
Like how much are they paying you? Because I'm sure you're not paid enough to look like an asshole hapo kwa nyuma. Mse hakuna mtu ana shughuli na wewe huko hapo.
Yeah. Ana shughuli na yeye.
Wewe feel nani ana shida? Because mu feel mi mu aga na shida hata na huyu bouncer.
Acha nikwambie, mi husema hivi, bouncers kwa concert tick.
Yes.
Kuna ile point umebeat, hautaki kushikwa na fancy kwa ubaya, you just want to go and rest.
Yeah. Yeah.
Bouncer kwa interview, sasa si tutakuita tukuattack. Like sasa umembeba kwa interview afanye, si kwa ubaya, like sasa
Si mnaweza nini?
Mnaweza bomb rush.
Sexually molest him in the studio.
seriously, maybe hata si type yangu, sa mbona una feel?
Yeah, me, that's what I'm trying to understand. Like, Miss
'Cause I think me I feel like issue ni huyo msanii.
Who started this shit in Kenya, by the way? Ilikuwa ni nani? Redsan.
Redsan, eh. Redsan
Yeah, Redsan.
Oh.
alikuwa kana hiki kimsee, nakumbuka.
Alafu saizi yeye mwenyewe ni bouncer. Ushamcheki?
Yeah, Redsan siku hizi ni bouncer.
So yeah.
But I remember he had this key, light skin or whatever.
Mm.
Like somehow, not super light skin, but brownish dude.
Brownish, yeah.
Like Kibodyguard chake kikuwa na utiaji kuwagapo like
Tiaje. Hao ndio walichapa yule producer.
like
Yule alisema, alikuwa anasema nini? Ita askari.
Oh, wanataka kuniua.
Wanataka, yeah, kuna kitu alisema, there was a very interesting phrase. Nika MTZ fulani, si ndio? Producer
Yeah, 'cause nakumbuka mi kile nakumbukaga jo bouncer ni kuna dem tulikuwa tunawak na yeye, na huyu dem like size wise ni mdogo kiasi, kibouncer kwa kimenukio dem ashinda like, dude, like at least jifanyishe aunaweza mpasua mara tatu, at least wasafikiria wewe ni mtu hawezi kuwa all those muscles ya that big unapasuka dem ka small hivyo, jifanyishe at least like, we ningekutaka laini za kupasua mara tatu, like dude, like, yeah.
Yeah.
So but nakumbuka go bouncer nani umechekera vile tumemtaja umemjua kwa like you're someone's, I'm assuming you're someone's father or something, like usikue hapa una nini.
Yeah.
Inakaa vibaya.
Yeah, 'cause mwingine pia ni bamba na bouncer, but at least ye ni celeb, ama ye ni superstar kiasi, ni Harmonize. 'Cause unajua Harmonize, especially TZ, they literally need bouncers.
No, yeah.
True.
Chiki vile Kenya tunakuwaga so unmoved that a celebrity can move from like anaweza tembea katikati ya tao, wasi watamtaja.
Ukweli.
TZ unajua tu hawezi,
Wanakushika.
like TZ ati mtu kama ati amwe Diamond amwe kushuka kutoka kwake, ati ameamua kutembea a few meters anaenda kwa shop, the whole place ina come to a standstill, magari itakuwa parked kando, alafu nini itakuwa, alafu ni hivo, alafu from hawa mafans hawatakuwa hata wakitaka nini, kuna wale watakuwa wakitaka kumchotea, like kule kuwa celeb it's, yeah.
Utakoza scene.
'Cause ushaionaga hizo pia wedding zao, like vile uchotewa, concerts ushaiona, like concerts za kina Zuchu unarushiwa pesa kwa stage.
Yeah. Yeah, nimeona. Hey, wa upe udoa.
Yeah, haijaifanya ukafeel ni kama unaona unaweza thrive TZ? Like if you are a celeb in TZ, what do you think your life would be?
TZZ.
Kwa nini?
Si, 'cause
Assume tu ulizaliwa TZ na we ni ka celeb TZ, we ni radio presenter,
okay, yeah. Kama hiyo ndo love wako nayo, 'cause hiyo ndo inafanya msee feel fit, ya feel special, na inakupatia moral.
all the life you've known.
Unacheki, 'cause mi husema, unacheki ka majuu Michael Jackson akitoka hivi wasi wana faint, hajaongea, hajafanya anything, mume faint, mumelia. So kitu kaa hiyo inakumotivate sana. So ka TZ probably hata ningekuwa siwezi toka nje ya gate.
Yeah.
Unatoka wase ra.
But ya Kenya unafikiri shida waga nini?
Unataka hiyo love.
Kwa nini hatupatiagi maceleb your love?
I think
'Cause mu feel ni kaa tuko kwa concert ile,
true.
lakini huku sijui katikati ya tao unatembea tu hakuna watu.
Hakuna mtu ako na kazi yako.
Yeah.
I feel like maybe mi huona kama celebrities ni kama wamejipackage in a way that they are too available. Hautapata Michael Jackson mahali popote. Kama si kwa concert, ni kwa interview, kama si kwa interview, hakuna.
Upikie alisha dedi. I hope tuna
Nakumbuka. Isikuwe nasema ati juzi.
Yeah.
Yes. So maybe probably hatujitake seriously. Hatujapatia mafans ile kitu ya kutupenda. Like msee, unaona unaweza kuwa unapiga story na msee umwambie ati mi manze spendi huyu msee. Unasikia mimi msee hata anaweza kupiga vita because ya ile love ako nayo ya huyo celeb.
Yeah.
So tujapatia hiyo nini audience ile kitu ya kutu die hard.
Yeah.
Mimi na Natalie till death.
Yeah. Na hii
So one time tuko hivi, one time tuko hivi, hadi msee ajielewi ako like ama bora ako.
story ya nani vile Vera majuzi ametokea akasema rasa ni fake and it was all for clout. Unaichukuagaje history ya clout chasing?
Acha nikwambie, clout ni poa, but clout with a strategy.
Yeah.
Angalia majuu clout yao. Hii si clout yani ilikula sijui msichana huyu, sijui nini, sijui nimeenda surgery. Wako na clout yenye mpaka unasikia sijui ni kaa huyu alishikia huyu bunduki, sijui nini nini. Kitu kali una get. Sisi Kenya clout haituwaki honestly. Haituwaki at all. Na mimi husema kaa kitu ni legit ni legit. That's why utakuta Jay-Z sijui akifanya drama drama ndo atoe ngoma zi. Kaa kitu ni kali, kitu ni kali.
Yeah.
So clout for me ni upuzi. Kwanza especially yetu ni ya ujinga.
Yeah. Yeah.
Ni ya ujinga.
'Cause ulicheki sasa yake nani, but alitokea akisema akimsifu Eric Omondi.
Achana na Eric.
Eric hata clout yake yenyewe si kali. Eric ni best yangu but z. Clout, patia mtu clout ataamini, unaona? Unaona kasa hiyo video ulikuwa unasema at some point wase wameamini, huyu alifukuzwa for real. Alafu nitoe reveal ya nyumba yangu, wase watakuwa, you got us there. Hapo hapo napo ulituconvince. But sasa unaniconvince umetoa haga na najua ni brand yako na ni yako, it can't work.
Yeah. But mi nafeel ni kaa watu walibelieve. Unajua vile
Kwanza nilikuwa mmoja wa kubelieve.
walikuwa wamebelieve. 'Cause sisi kitu moja funny na hii podcast na feel ni kaa tunafaa kujisifu kuambia wase like kuja kwetu like uone kaa tumebonga juu, 'cause when we did that we were like her ass to us somehow looks natural. Her skin hiyo kubleach tulikuwa tuna feel like iko ish ish.
Yeah.
So kuna watu bado wanasema hiyo ass ni fake. Me I feel like it's just there 'cause it's gotten after azae it may get even bigger 'cause after kuzaa ile baby fat it's become nini.
Exactly. Yeah.
But so tulikuwa tunasema hivyo the same thing na nani vile Magix Enga alibonga juu ya Illuminati and everyone was there saying, oh, Illuminati have him nini nini.
Ah. Yeah.
So would you join the Illuminati if the Illuminati existed in that way and they could give you quick wealth?
Z.
You'd never join. Why not?
Yeah, me believe in kuhustle. Teri niingie wash wash. Kwani nataka kutoa mtu sacrifice.
Yeah, una believe ni ya kusacrifice?
If whatever I said is there.
Yeah.
So ka wanasema watu huchomolewa.
Hakunaga
It's all, you know, it's all fun and games until you join usikie leta mama yako. Okay. Naendesha V8 na naitishwa madhangu kila siku. Zi.
Yeah,
Sai ku live life ya 50-50 juu utaenda anytime ama utaitishwa nani.
yeah. But sasa hii imefanya nikafikiria juu ya story fulani nilicheki kwa a different podcast ya Brito.
Eh.
So kwa podcast ya Brito walikuwa wameandika, wameambia wase like what's the strangest thing you've ever seen on someone else's phone? So ama even your boyfriend's phone. Kuna kitu strange ushaiona?
Kitu strange. Okay, but hiyo nilikuwa kitambo, ilikuwa tu upuzi.
Yeah, nini?
Niliona tu nudes zake na dem yake.
Yeah. Na alikuwa boyfriend wako ama wewe ulikuwa ka?
Katika harakati. Nilikuwa na mcrush, ilikuwa imeniboga.
Yeah.
Nilikuwa nimemkufia, alafu nataka kushoot my shot. Unajua mi ni msee wa kushoot my shot, kaende vile kataenda.
Yeah.
Sasa kidogo kidogo amenipatia phone check hivi ma photos nini nini. Akakutana na hikio kimzee na kimsupa kyake.
Na mashini ilikufurahisha uko na hii ni size.
Size ilikuwa yangu, mwili ilikuwa yangu, msichana ndo kidogo alinikasirisha, anafanya nini hapo?
Yeah. Yeah. Oh.
But nilikuwa nilikuwa high school bado. Sa
Ah, yeye ni mtoi.
Ai, yeah.
bado nilikuwa mtoi, but anything other than that zi.
Then anafaa ama yeye mwenyewe pia alikuwa high school.
Zi alikuwa mtu mature.
Ah, yuo anafaa kwenda jela huyo.
Ah, kwenda jela.
Huyo sio ubaya.
Kwa nini?
Like ulikuwa high school, ulikuwa what age? Si ulikuwa ka
Nilikuwa tuseme nilikuwa around form 3, form 4.
17.
Tuseme form 4, form 3, form 4.
Na yeye mwenyewe alikuwa how old?
Ka 17, 18, around 25 huko 26.
Gap. Ai, huyo ni jela.
Huyo jela.
Huyo ni jela hiyo.
Tunamtafuta.
Mnasema nikaa nafaa kuendewa saa za street.
Ajua at least yeah, jo. Wewe kama ni 21 alafu uko 18 tunaweza sema maybe akiwa form 4 ulikuwa form 1, so mlianza kukatiana mkiwa chuo then akatoka so kuna hiyo aspect tunaweza try kuijustify,
Mi ndo nilikuwa namkatia woi, msameheni.
Mm.
but hiyo ingine ni tricky.
Akikuonyesha simu iko na nini?
And nudes.
Eh.
Yeah, like that's so strange.
Mimi ndo niliscroll, moshene yangu ndo ilinituma.
Yeah.
Mi alinionyesha picha zake, but of course probably
Alikuwa anajua.
Unamtetea. Alikuwa anajua ziko hapo.
si ndio?
Eh, alikuwa anataka uone machine.
Yeah. Yeah, uone machine, uone automatic machine.
Kuattract.
Yeah, uone vile.
'Cause hiyo ni magnet.
Yeah.
Eh.
Guy.
Uone kaa uko nini. Yeah.
Idhaa.
Eh.
So that's the strangest, ushaona?
Yeah, that's the strangest.
Kwa phone call zile ilikuwa not just your lover but even a friend.
Watu hawana vitu, watu hawana content huku nje.
Hujaichukua simu ya best ukaona something strange.
Easy.
Z, is that anyone's phone?
Mm-mm. Mm-mm.
Kwa sasa reason nafanya na kuuliza ni mmoja wao alisema like azi dem alikuwa ameandika akasema she was going through the boyfriend's phone.
Mm. Mm. Mm.
Then kwa the boyfriend's phone akaona contract.
Mm.
So there was a contract of an old man who had requested the boyfriend for nudes every month.
Mm.
Skiza, for nudes every month, and alikuwa anafaa kuwa analipa huo boyfriend wake £5,000 every month for nudes. They never have to meet. All he has to do, kuna contract ya lawyer, and this contract can be
Mm.
What?
adjusted to fit what makes the boyfriend comfortable.
Mm.
They'll never have to meet. All you have to do is send nudes every month.
Whose nudes?
Yeah, his nudes.
And he never has to meet this man.
Oh God, fuck.
He never has to meet this man. But the contract, first contract, which is renewable in 1 year, every month £5,000, which is 600,000 shillings.
So let me ask, nudes with the face or without?
I think maybe with the face.
Yeah, with the face chorea msee.
So no, now I have to ask you your situation. A woman, an old woman, because it's same sex, eh? An old woman wants your nudes. You never have to meet her, and she'll pay you 600,000 shillings every month. Ama it's like 128 times 5. That's what? 640,000 shillings every month. Would you consider it?
Eh, hiyo ni do clean msee. Kaa ina sura sawa.
And this is Nasura. Lakini contract, amekutumia contract, so contract mnaweza adjust mseme this has to happen. Tuambie tu.
Inachorea msee.
Yeah, okay.
One day one time zitajichomoza hivi kwa internet. Sijui uta explain nini.
Yeah.
Eh, hiyo ni pesa tamu lakini.
Zach and some old dude somewhere.
No.
Nyi hampendi pesa nyi.
I do.
Hampendi pesa.
It's just that what I'm willing to do for money is kuna vitu zingine.
Sikizeni. Mi mwambiaga wase, I always look at how much money are we talking about.
Mwanaume ni tricky pia. Ai.
Sindio? Mi nikifikiria juu ya kujenga keja, nafikiria juu ya outside Nairobi. Like now 640, skiza, 640 times 12, that's around, I think, come to around 7.68 million. Sindio? This is enough for me to get a piece of land somewhere, somewhere.
Msee.
Skiza. So this is how I'd look at it. I always look at things like, how does this... We never have to meet.
Yeah.
Sindio?
Yeah.
Mi na wewe hataipatana.
Yeah.
Sahi matako taangalia lakini za kufurahisha lakini hautaiguza, sindio? So I can get my piece of land pahali, hatutai meet.
Shit.
The only thing naeza andika kwa hiyo contract ni, if these nudes ever leak, you have to pay me an extra year, an extra whole year
Oh, an extra, okay.
Yeah. Without.
for that. Hamtainiona. Yeah, mi itakuwa tuzaki kwa iko nene yuko solo.
Cause
Mi niko missing because my nudes leaked. Like, I'm good.
yeah, cause me it's not so much of people seeing them, cause I'm sure kuna nini yangu inaweza onekana once.
Okay, in that case, guy.
Yeah.
So that's not the issue. But the issue is now what is going through my mind. Like, what is this guy
Exactly.
Yeah, hii ni check.
doing with these pictures?
Mi sijali.
Alafu anze kuona mwanaume mwenzako na mlike like if kidogo na feel funny, kidogo na feel interested, you see.
Zi. You see now, you see when you take nudes, pop up, and you send them out there into the universe, hata ukitumia dem yako, another man might end up seeing them. Sindio?
Okay, true.
Will you get paid for that? No.
But now I know specific.
Now, some old dude somewhere who I'll never meet, because him amesema vizuri kabisa hataki kucommit. Anataka tu nudes every month na nakuchotea do.
With that, with
But saa unajua specifically aliitisha. 'Cause hizi zangu zinaweza leak, sijui.
Yeah.
So haiko kwa akili yangu. Hii iko kwa akili yangu, kuna kamsee kanaangalia hivi rasa kako kwa bathroom saizi.
kako tuna.
Yeah, unacheza ni because anaweza taka unajua mi huenjoyingi wase ma socialite sana.
Like
Vile ma socialite chukua picha wanapiga hivi, si ndio?
Piga hii picha hivi.
Even like male socialites. So me, I'm thinking this dude will be there like, okay, so 600, then the first year ina end. Afu anasema, now I want us to take it to the next level. Unaweza kuwa una bend alafu unapiga.
Ah, but
Sikiza, sikiza.
cancel contract.
Sikiza.
Terminate contract. Abort mission.
Sikizeni. Na mi nakwa garasa. Unalipa ngapi? Si lazima tupatane bado. Ai, pata pale mi ni socialite. Je, niko tu natuma mita inaingia kila mwezi.
Yeah, see. With some extra money with the face,
Alafu
Well, I can't.
fine.
Yeah, I think with a lot of things, yeah, with a lot of things, until you see it, you won't know what you're going to do.
Because it yeah.
Me, as I am right now, mi nasema sioni, like, but then maybe unaanza kwanza vitu ni cheap.
Yeah. No. Start thinking of ukiingia CMC kwa vitu ni cheap hapa. Like, yeah.
So I wouldn't know what I would do, but serious, saizi ukini mi z, no.
Yeah.
I'm like, no.
Check with an extra money, zikiwa leak, you just disappear. You
Yeah, you just disappear.
Then
That's what nasema.
disappear from Kenya. You just
what is my, because for me my life is, I unacheki kile kitu mtu kuambiaga ukiget do mingi,
enda to Malaysia, Iraq. Yeah.
even your circle of friends and everything about your life changes to a new one.
Yeah, change. Yeah.
I don't know how much I would enjoy that.
Yeah.
That's one thing I can tell you for sure. Like, cause
Lakini unajua kile utakuwa Zack, yako itakuwa simple.
So,
Like, so Zack, used to DJ, why don't you DJ anymore? I just do I do need to do photography. I'll go into details that it's a specific person.
yeah,
Go to nude photography. Yes, it's very lucrative. Can you? No, I don't think your bone structure is needed. Like, you see, they tell me that my bone structure is one thing.
Oh Lord.
Yeah.
yeah,
Eh.
So I feel like nini. Yeah, nilifind hiyo nini ikiwa very interesting conversation.
yeah.
Like, so dem anasema alikuwa na go through phone.
Mm,
Kanotice this guy gets all this money because of that. He aliona the contract but not the nudes.
Mm.
mm,
So the contract was there, it's signed. This guy receives £5,000 every nini.
mm. And what did she do after?
I think she stuck with him because he just sends nudes.
Ah, yeah.
Imeandikwa vizuri kabisa, never have to meet.
Mm.
Yeah.
But kaa nakuweka poa pia wewe usiende. Kaa nakuweka poa.
Yeah.
Unajua kaa nashare hizo do na wewe.
Damn, that's a tough one. Oh, that's a tough.
Yeah, it's a tough one. Because ingekuwa like, let's meet once a month. Hey! No!
My brother, you are bending over.
My friend, first, oh, you,
Yeah, hiyo sasa ni ile like kile hamtai meet. You don't need a special person kukupiga picha. Because unajua pia kwa una need mtu akama kupiga picha nao ni siri, hakunaga siri ya watu wawili.
That's yeah, true.
mm.
Itakuwa ule ni nini.
And the fact that now he's requesting specifically from you, that means he's been eyeing you. He knows, like
Yeah.
Since
it's creeping me out. Like, yeah,
And he knows your financial situation.
alafu maybe umesign contract unadhani msee ako majuu na ni msee too close to you anakujua.
hey, he knows your financials. Yeah,
Yeah, he knows
Trick.
naweza kuwa iko ni next neighbor.
your name. Yeah.
Next neighbor hivi anaenjoyigi hivi wewe ushindwe, ah, that's kinda weird.
Eish. Yeah. So hizo nudes ni to paint a clearer picture, but he's seen you outside today
Oh God.
Yeah. I think with
and he was like, ooh, this one naweza
Yeah.
so vile mmebonga hivo nikafikiria if it's in Kenya, I have things I have to consider, because Kenya the law means nothing.
mtarua. Eh, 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 mm, yeah.
Najua like all he needs is someone like, what's his name, like an Ahmed Nasir, and anything that we wrote it'll throw you out.
Mm, mm,
Mm.
But if it's a place like US, ama Brito, where like hizo non-disclosure, whatever, they mean something,
mm, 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 mm.
Yeah.
I think I'd actually take the money.
Mm.
Guy.
Majuu ya Kenya zi.
Kenya unajua contracts hazimaanishi kitu yote.
Kenya 1 hour later. Mm.
Mm.
Atakupiga picha hata kabla ya kulipa asha leak.
Asha leak
Uko pale uko like, oh,
Yeah, na mwende kotini.
ati hiki ndio kiburungo na wanasemaga nini?
he wants me to pay.
This is what I'm chewing.
Yes.
Oh shit.
Like, oh, alafu hautajitetea like, oh.
Oh, utajitetea oh, ni
Alafu unajua vizuri kabisa wanaona wewe ndio ulisend.
eh, wewe ndio ulisend.
Si ati
Alafu pia wameona financial situation yako imechange.
Yeah, screenshots zinaingilia.
yeah.
Yeah, you live lavish.
Asi huwa Kenya analeak hata kabla kulipe.
Eh?
Ni ile tu ni disrespect. 'Cause Kenya inaweza bidi pay me up front, ingie kwa account, alafu let me enjoy the money, move it around to where I want,
Yeah, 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 yeah.
Mm.
Mm.
and now let's have the conversation.
Yeah, 'cause msee anaweza reverse.
And as a reverse, Kenya kuna like so many things you'd have to
Yeah. Eh.
Oh shit, yeah.
Consider.
That's a super tricky one, yeah.
yeah, but it's so now have you reconsidered a woman,
No, Kenya z.
an old woman?
Kenya z. Majuu probably yes. But with that zikileak, you pay me 1 2 3.
Yeah.
Mm.
I'd consider that cause pia ni mnyanyezi.
Because I have to
Unajua kama dem ikwagi weird, kwenyu ndo yuko weird.
Eh, kwetu mazee it's
Msee watumia mwanaume mwenzako picha mbona?
yeah,
Yeah.
yeah, 'cause
sisi ndio
As long as na make mula msee.
sisi ni tricky sana.
Mm.
Alafu still wacha saa tubonge juu ya kitu ile, it's not humor, but history yako ya endo.